Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba ile mfungo wenye mavuno tutoke nje ile tuweze kubariki mavuno yetu pale nje. Pale Naluti, Kwakishu na Nkwelenja.
Karibuni nyote katika nyumba ya Mungu Mwenyezi, katika ibada ya siku ya Bwana ya watakatifu wote. Na tuanze ibada hii na tuifanye kwa jina la Mungu wa Utatu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi ya 33 mstari wa 13 mpaka mstari ule wa 10 wa 22. Zaburi ya 33 mstari wa 13 tukome na ule wa 22. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Toka mbinguni Bwana huchungulia, huwatazama wanadamu wote pia, huangalia wote wakao duniani. Yeye auambiaye mioyo yao wote, huzifikiri kazi zao zote. Farasi hafai kitu kwa wokovu, wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, na kuwahuisha wakati wa njaa. Maana mioyo yetu itamfurahia, kwa kuwa tumelitumainia jina lake takatifu. E Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe. Amen. Tuketi kanisa. Tutamsifu Mungu tukiimba 153. Ninapenda kwenda zangu nimwone Mwokozi wangu, moyo wangu watamani kuambatana na Yesu na kumsifu milele, na kumsifu milele. Ninapenda kusikia nyimbo za malaika wote, ningekuwa na mabawa, ningeruka leo hivi mpaka Sayuni kwake, mpaka Sayuni kwake. Ninapenda kuingia pale penye utukufu, penye nyumba za dhahabu, nimwone Mwokozi wangu na furaha za mbingu, na furaha za mbingu. Ninapenda kuona uzuri wa paradiso, Nitapata tunda lake tamu sana. Yesu nipeleke juu, Yesu nipeleke juu. E Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Tuomba utujaze na Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yu pamoja nasi, tumsujudie na tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake, akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Mpende na jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Mbinguni na dunia. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tujidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye Mungu ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu tukiwa tumesimama. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda. Nimekasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyokuu unihurumie na kuniokoa. Amen. Usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akuhurumiaye. Amen. Tuliimbie jina lake Mungu. Antifona Zaburi, ukurasa 396, kitabu kikubwa, 292, kitabu kidogo. Siku ya watakatifu wote, siku ya watakatifu wote, 292, 396. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Mcheni Bwana, enyi watakatifu wa. Nitamhimidi Bwana kila wakati. Zikinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Wanyenyekevu wasikie wakafurahi.
Tukuzeni Bwana pamoja nami. Tuliadhimishe jina lake pamoja. Malaika wa Bwana hufanya kituo. Zukia wamchao na kuwaokoa. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake. Mchao hawahitajiki. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo na iwe sasa na siku zote na hata milele na milele. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Bwana uturehemu. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni, amani dunia kwa watu aliowaridhia. Mungu atukuzwe pekee, shukrani zitolewe sababu ya rehema kuu aliyotutendea. Mungu atupenda, sababu hii ametupa kutegema na vema. Bwana kae nanyi. Basi tutakiane amani kwa kuimba mahali ni pazuri. Mahali ni pazuri, ndugu wanapokaa, wakipatana vyema na wakipendana, wakipatana vyema na wakipendana. Basi tusikie neno la pili kama litakavyoletwa kwetu na mzee wa kanisa aliandaliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la pili tunalipata katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, mlango ni ule wa 5, mstari ni ule wa 13. Mathayo Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa 13. Nasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Amen.
Amen.
Na hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Neno lako Bwana ni taa na mwanga, kutumulikia njia zetu hadi tufike katika uzima wa milele. Tuimbe haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tukiwa tumesimama hivi tukiri pamoja imani ya mitume iliyo ushuhuda wetu. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na muamini Yesu mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Washirika waketi, kwaya wa msifu Mungu. Na baada ya kwaya kumsifu Mungu tutasikia matangazo ya wiki hii.
Bwana Yesu asifiwe. Matangazo ya usharika leo tarehe 2 mwezi wa 10 2025, siku ya watakatifu wote. Neno la mwaka la usharika, Zaburi ya 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Wazo kuu, tunaitwa kuwa wenyeji wa mbinguni. Masomo, Zaburi ya 33 mstari wa 13 hadi ule wa 22. Mathayo 5 mstari wa 13 na Ufunuo 7 mstari wa 9 hadi ule wa 12. Viongozi wa ibada Maaseni: mchungaji kiongozi Prey Usiri, kwa Maksaria ni mwinjilisti Jacqueline Lema. Wazee wa zamu Maaseni leo ni Erman Lema na Grace Mushi, na kwa Maksaria ni Valeria Lema na Elialilia Lema. Jumapili ijayo Maaseni Kilifu Usiri na Sion Furu. Kule kwa Maksaria ni Nimrod Lema na Milka Lema. Tunawakaribisha wageni na Wakristo wote waliofika kuabudu katika ibada hii pamoja na wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao. Karibuni tumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Tangazo la kwanza. Leo ni sikukuu ya mavuno hapa usharikani. Ni kwa vitongoji vya Naluti, Nkwakishu, Nkwelengya, Nkwakitengua na Nkwamaksaria. Jumapili ijayo ni mifongo ya Maaseni, Nkwamandaa, Nkwamakia, Nkorombua na Nkwakisinde. Jumapili ya tarehe 16 tutahitimisha kwa ambao hawakuweza kutoa. Tunaomba washarika wote tujiandae vema. Tangazo la pili. Leo kutakuwa na huduma ya kubariki ndoa na ubatizo wa watoto wadogo Maaseni, ibada ya saa 4. 3. Leo kutakuwa na Bible study kwa mtaa wa Maaseni 2 saa 10 kamili. 4. Siku ya Jumatano kutakuweko na ziara ya uamsho uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. 5. Leo tutatoa sadaka ya fungu la 10 kwa mwisho wa mwezi na mwanzo wa mwezi. 6. Leo rika la mwaka 1945 wanaombwa kukutana mara baada ya ibada ya pili Maaseni. 7. Kikao cha El Shaddai kimeahirishwa mpaka Jumatano ya tarehe 5 mwezi wa 11 2025. 8. Wakulima wote wenye mashamba kifumbu watakutana ofisi ya kijiji Nronga kesho Jumatatu saa 3 kamili asubuhi. 9. Tunaendelea kukaa kivitongoji kwa ajili ya jambo la mtumishi wa ofisi. 10. Tunaendelea kuwakumbusha wala ambao hawajajisajili kwenye mfumo wa database wafike ofisi ya usharika kuanzia Jumanne, ni muhimu sana. 11. Usafi wa nyumba ya Mungu utafanywa na mfongo wa Nkomandaa. 12. Kitongoji cha Maaseni wanaombwa kubaki ndani baada ya ibada zote, asikosekane hata mmoja, ni muhimu sana. Na wana kitongoji cha Nkomandaa Jumamosi ijayo watakuwa na sala ya pamoja pale Kiduru tunapokutana kila wakati. 13. Leo ukoo wa Siwa utakuwa na mkutano pale wanapokutana saa 9 kamili. 14. Ndoa.
Moja, wanaotangaza ndoa yao kwa mara ya kwanza ni Bwana Joseph Elias Onaeli na Bi Happiness Benson Lema. Ndoa yao itafungwa usharika wa Kisaka, Dodoma tarehe 22 mwezi wa 11 2025. B. Wanaotangaza ndoa yao kwa mara ya kwanza ni Bwana Simon Emmanuel Marusu wa Mronga na Bi Violet Isaya Munisi wa Shiri. Ndoa yao itafungwa usharika wa Mronga. Mwenye pingamizi kufungwa kwa ndoa hizi, tafadhali fika ofisi ya usharika ukiwa na pingamizi kwa maandalizi. Tusikie jinsi tulivyomtolea Mungu matoleo yetu tarehe 26 mwezi wa 10 2025. Na Luti watoa jumla ya shilingi 70. Tusimame tuimbe wimbo namba 301 fungu la sababu hii namtumikia.
Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo anipenda.
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo ani.
Mwisho wa matangazo yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya siku hii ambayo ametupa, na sisi tumefika hapa nyuani mwake ili tumwabudu, tukimshukuru kwa makubwa mengi ambayo ameyafanya katika maisha yetu. Na kipekee sisi Wanronga, najua tumekuwa na wiki ilikuwa na matukio makubwa kitaifa, na nimesikia pia taarifa huku na kule, lakini Mungu ametuweka salama. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuendelee kukaa kwa Mungu na kuomba kwa ajili yetu na kwa ajili ya wengine wote kote kote, ili Mungu atuvushe salama katika kipindi hiki. Mambo machache, tutakuwa na uinjilisti kama ulivyotangazwa siku ya Jumatano. Tutaomba wazee wa kanisa wafike hapa ofisi ya usharika mapema saa 1:30, saa 2 tutoke hapa tufike nyumbani kwa Wakristo kote kote katika mitaa yetu kuwasalimu na kuomba pamoja nao. Uinjilisti huu ni uinjilisti wa kikanda, uamsho kanda utapita. Na najua kanisa la Kiinjili la Kilutheri ni kanisa la uamsho. Haleluya. Kanisa letu ni kanisa la uamsho. Sema kanisa la uamsho kabisa. Kubwa ni kuishi sasa huo uamsho, kuweka katika vitendo ili Mungu atukuzwe. Haleluya kanisa. Kwa hiyo tutapita kila nyumba kwa neema ya Mungu. Tumshukuru sana Mungu kwa jinsi ambavyo ametubariki mwaka huu kwa mavuno na kazi na huduma. Siku ya mavuno si mavuno kwa maana ya mazao tu, na kazi nyingine za mikono mbalimbali na huduma mbalimbali, na hata walioajiriwa ni majira yao kufika madhabahuni kumshukuru Mungu kwa kile tulichokitenda kwa miezi hiyo 10 iliyopita. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Naluti, Nkokishu na Nkwelenje, asanteni, na wale ambao bado wasiache wakapitwa na jambo hili muhimu na ile mifungo ya kule juu. Lakini niwashukuru pia kwa ajili ya Diakonia Day, kila aliyetoa. Najua sisi wote ni wahitaji. Sema sisi ni wahitaji kabisa. Maanake huduma ya diakonia inatuhusu sisi kwa namna mbalimbali. Na mwinjilisti alisema Mungu Yesu anatufanyia udiakonia kila siku, kila sekunde. Kweli au uongo? Ni ukweli. Kwa hiyo unapopata fursa ya kumsaidia mwingine chochote, fanya kwa moyo. Kile ulichotoa kama unaona bado, fanya na Mungu atakubariki. Kwenye kikao cha wazee wa kanisa na wazee wa ukoo, tulikuwa na kikao kizuri sana ile wiki tuliotangaza. Tukaangalia kanisa, tukaangalia koo zetu, tukaangalia kijiji chetu, tukaangalia ibada zetu zote zote, huduma zetu kama wanajamii wa Nronga. Ni wapi kumepungua, ni wapi kuna takiwa kurepewa ili twende pamoja, twende vizuri. Ni wapi kuna kasoro kasoro na kelele kelele. Tukagundua wakati mwingine ibada zetu, mtu anaposhindwa kukaa sawa, mwisho wa siku analeta shida. Lakini mtu akikaa vizuri anakuwa mwepesi na mambo yake yanakwenda vizuri, familia inafurahi, inakuwa relax, usharika una relax, ofisi ya usharika ina relax kwa sababu mtu amekaa vizuri. Lakini mtu akikaa namna namna ni shida kila upande. Tukadadavua, tukafika mahali tukaazimia kwamba mtu wetu tumshauri angali hai, tumsemezeshe, tumsemee, tumshauri, tumuombee mpaka akubali kukaa kwenye laini. Akikataa kukaa kwenye laini, ijulikane amekataa mwenyewe kukaa kwenye nini? Kwenye mstari. Na kama amekataa, basi tusimsaidie, angali ameshakufa. Tumsaidie mtu akiwa hai, tumrekebishe akiwa hai. Najua kinachogomba sana ni pale tunapolaza msalaba, alafu tunauweka wapi? Tunaweka chini, tunamwekea pale juu.
Kwani ni mchungaji anashushaga msalaba wa mtu? Ni wewe. Mtu huushusha msalaba wake mwenyewe. Unapotembea katika imani iliyonyoka, msalaba wako uko wapi? Uko juu. Ushindi uko juu. Unamkiri Mungu na inajulikana. Unapoanza sasa maisha ya kuanguka, ya kuanguka na kwa kuvunja hata amri za Mungu, unaupeleka wapi msalaba wako? Unaupeleka wapi? Unaupeleka wapi? Mpaka chini. Ukaja ukakamatwa on the way, ukakamatiwa mahali fulani, msalaba ukiwa chini. Wale wanaokuokota na kukusaidia wanafanyaje? Si wanauchukua pale walipoukuta? Nani aliufikisha hapo? Nani aliufikisha hapo? Wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunapokuchukua na kukuwekea hapo, tunakwambia na ule msalaba wako uliowekaga pale chini tumekuwekea wapi? Sawa? Kanisa ni sawa? Tunamwekea pale. Ataenda kujibu kule, maana aliishi maisha ya anguko. Kama alipatana na Mungu na kumalizana naye hatujui, lakini tulichokuta msalaba wake alikuwa ameweka wapi? Lando ale tafura haukatana chinji chikalolyo kutaniki kule masama konombe kudeshikaba. No, out of record sometimes man. Nduka wawo okayiba ichoko likafinjwanga kafinjwa huko mpaka mwerantaro kuchenga male ichoko lishi kwani lishi chi nsatechi sate kapa ichoko likakapa kuku kuku like lifinjanga ndo mechi amefwa lalu chekichenrika ndito muna maeka terasira kafode nsalaba kaka konkututa neki kotosa leso niradwa mbwale wawe wangu kutandu nanguku kafinjwanga bado dandere mwambe lusalese nsalaba. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, msimnyonge mtu, mpeni mtu haki yake. Biblia inasema apandacho mtu ndicho ata na matendo yake afanya nini? Atafuatana nayo. Msirekebishe matendo ya mtu angali ameshakufa, arekebishe yeye mwenyewe. Kwa moja ya maazimio ni hayo kwamba mtu akimaliza vibaya basi tutamlaza kwa hayo masikitiko, hatuna furaha na tunatamani wote watengeneze. Haleluya. Yaani kama unaishi maisha ya anguko, njoo kabla ya Krismasi, kama hujafunga ndoa, tufanye kufunga ndoa. Ndekeka na ndianka na mayanka mukachi luvire wandu siri nkubokyanga mpaka kulya laini ibisaho wasiefu wandu wakepo ya siri nkhonga. Haleluya. Wasiefu nambo atanduka wangwa lukwite yimwimya na mafu neselure kansu ne tana wokido chikwani tanyandu Kristo. Haleluya. Isaya fo remi kukelu liso chiwana lukunde ilio chiwanta lukunde ikupungusia kidogo nyoko muni kupungusa lomanya nasiri. Yako mambo kadhaa tuliazimia, lakini moja kubwa ni pamoja na hilo. Kubwa, tuwashauri watu wetu wakiwa hai, tuwahimize wazee wajue ni nani yuko nje, watu wa ukoo wajue ni nani. Wale wanaoenenda kinyume wahimizwe na ukoo, wakachemyonyuko, nendeni nendeni kwa Mungu. Kanisa nao wakasema nendeni nendeni kwa Mungu. Jamani, kwa kufanya ukoo na kanisa tutashindwa? Hatutashindwa. Kila mtu atimize wajibu wake na Mungu atatuonekania. Haleluya. Tutakuwa na fungu la 10, na naomba basi wale ambao wameleta fungu la 10 wasimame, tumuombe Mungu ili wapate nafasi ya kuleta madhabahuni. Baba wa mbinguni na Mungu wa utukufu, utupae riziki na utuongozae wewe katika njia zetu na huduma na kazi mbalimbali tunazifanya. Watoto wako Bwana wamesukumwa na moyo wa upendo na shukrani kwako kwa kile walichokipata mwezi huu. Wanakushukuru Bwana, wanakileta katika madhabahu yako Bwana. Naomba madhabahu hii kanene mema kwa ajili yao na Mbingu ikaachie neema, afya, uzima, ulinzi na kuwapigania na kuwafungulia milango yako ya baraka na kutunza afya zao, wenzi wao, watoto na wajukuu, kazi zao, biashara zao, mashamba yao na huduma zao wote, kila mmoja kwa shughuli ya kwake. Utukufu wako uangarie, utukufu wako uende pamoja nao kila hatua, kila siku. Katika jina la Yesu Mwokozi na Bwana wetu tumeomba na kushukuru. Amen. Naye Bwana awabariki, awalinde, awaangazie nuru za uso wake, awafadhili, awainulie uso wake, awape amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni tukimsifu Mungu tukiimba Yesu mkononi mwako nitalindwa vyema, raha bora napata kwa upendo wako. Yesu mkononi mwako nitalindwa vyema, raha bora napata kwa upendo wako. Wacha tu nguvu zako wacha tu nguvu yako kwangu ni raha kuu. Yesu mkononi mwako nitalindwa vyema, raha bora napata kwa upendo. Fungu la pili. Ndani mwako sioni taabu, shetani nguvu zake haziwezi kwako. Cha hofu kwako zinakosa nguvu, na majaribu yote nayashinda pia. Yesu mkononi mwako nitalindwa vyema, raha bora napata kwa upendo wako. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu tukalie sisi sote tunapolisoma neno la Mungu na kulitafakari sasa na hata milele. Amen. Tumepewa kutoka kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 7 mstari wa 9 tukome na ule wa 12. Ufunuo wa Yohana mlango wa 7 mstari wa 9 tukome na ule wa 12. Nami nitatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo. Baada ya hayo nikaona na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu wakisema, Amina, Baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Mungu, tunakusifu, tunakushukuru, tunakuhimidi. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa siku hii. Asante Bwana kwa baraka na kwa nguvu za kwako, e Bwana, zinazotuweka salama. Asante Mungu wa baraka na ufunuo kwa majira na nyakati. Asante kwa ajili ya kila nafsi iliyojihudhurisha mbele zako asubuhi leo. Asante kwa wiki iliyoenda kupita. Haikuwa rahisi, si kwa uweza, si kwa maarifa yetu, ila kwa Roho wako umetuweka salama mwili na hata roho. Sisi na wale wanaotuhusu, walioko hapa na hata walioko masafa masafa, twakuhimidi Bwana, twakusujudu Mungu Mwenyezi, tukiendelea kuomba neema ya kwako, rehema za kwako, nguvu za kwako, ulinzi wa kwako, uongozi wa kwako na uponyaji wa kwako. Asante Bwana wa amani, endelea kutupa amani, endelea kutupigania na kutuvusha katika yote yaliyo mbele yetu, ili Mungu tubaki salama, tukuabudu Mungu, tukutumikie Mwenyezi kwa nguvu na kwa furaha nyingi. Basi tubariki Mungu, na useme ndani yangu, niseme na kanisa, kwa utukufu wa jina lako Yesu Mwokozi na Bwana wetu. Amen. Kaeni. Leo ni siku ya kukumbuka watakatifu wote. Sema siku ya watakatifu wote. Ndio maana mnaona mchungaji amevaa stola nyeupe, madhabahu nyeupe, mimbara zote nyeupe. Ingependeza hata na wewe mwenye nguo yako nyeupe leo ivae siku ya watakatifu wote. Haleluya kanisa. Ingependeza. Kwa hiyo ukiangalia pia kalenda ya kanisa ili uone uvaeje leo ikiwezekana, hasa hizi siku kubwa kubwa. Haleluya kanisa. Weupe unaonyesha usafi, utakatifu. Kichwa kinasema tunaitwa kuwa wenyeji wa mbinguni. Kuitwa kuwa wenyeji wa mbinguni ni mwaliko wa Mungu kutukaribisha katika neema yake. Ni wito wa Mungu kutuita tutoke katika maeneo au maisha yoyote yenye utata na uharibifu. Ni sauti ya Mungu inayotuita tutoke katika maisha yenye kufuata kawaida za ulimwengu. Kawaida za ulimwengu. Tutoke katika machukizo, tufanye yatupasayo mbele za Mungu na jirani zetu. Haleluya kanisa. Ni wito unaotutaka tumuue, tumfishe yule mtu wa kale. Sema yule mtu wa kale afishwe. Sema afishwe. Afishwe yule mtu wa kale. Mtu mpya aonekane akiishi, mtu mpya mweupe, mtu mpya mtakatifu, mtu mpya ambaye anasikia, ana uhusiano mwema na Mungu, anaisikia mbingu, anaifurahia mbingu. Mwaliko huo ni ili tuingie kwenye maisha ya uchaji na utii. Uchaji ni mwaliko wa Mungu tutoke katika hali ya kuharibika, tuingie katika hali ya kutokuharibika. Tuwe watu wenye matunda, matunda katika ufalme Matunda katika nchi, matunda katika mahusiano yetu ya siku kwa siku. Weupe ni neno pana sana. Ni wito kwa Wakristo kuwaita kutengeneza maisha yao, kuingia katika neema ya ufalme wa Mungu. Uzima wa milele unaanza katika maisha haya. Tunapoambiwa wito, tunaalikwa, tunaitwa kuwa wenyeji wa mbinguni. Hao wenyeji wa mbinguni hawaanzii kule mbinguni, wanaanza kujitayarisha hapa. Hata tunapokwenda harusini, ndugu zangu, tunajiandaa tangu nyumbani. Saa nyingine unaenda saluni, harusi kesho kutwa aisee, ngoja nikanyoe na nywele zangu. Na mama naye anasema akafanye nini? Akasuke hao akabane. Ile harusi aisee imekaribia, ile sare, au nifue ile nguo yangu vizuri, niipasi, niipangilie. Wamama mnajua kupangilia nguo na kiatu na hereni na ukucha, paka na ukucha, kwa sababu unaenda wapi? Harusini. Huonekane uko vizuri katika viwango kwenye ile harusi. Na kwenye harusi ya mwana kondoo unatakiwa uwe na viwango vinavyokidhi kuingia katika karamu ya mwana kondoo. Usije ukaingia kama yule anasema yule bwana mjinga alienda bila cheti. Hata vazi la harusi akakuta hanalo. Akaambiwa umekuja kutafuta nini huku? Tuwe tujitayarishe. Uzima huo unaanzia hapa. Kwa kuishi vizuri hapa, tunaenda kuishi vizuri kule. Tukiharibu hapa, kule hatuendi. Anasema mbinguni hakitaingia kinyonge wala kichafu. Kinyonge wala kichafu hakitaingia, bali wale waliofua mavazi yao na kuyafanya meupe kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo, kuyafanya mavazi yetu yawe safi, maisha yetu yakubalike, yamkiri Mungu, yaukiri wokovu, tukae na kuishi apendavyo Mungu. Hayo ndio maisha yanatazamiwa kwa mtu ambaye anataka kuwa mwenyeji kule mbinguni. Haleluya kanisa. Kwa hiyo maisha yanaanzia haya. Kwa Mungu anapenda yaumbike hayo maisha mazuri hapa. Tuwe watu wenye ushuhuda mzuri na matumaini imara. Sema ushuhuda mzuri, matumaini imara. Ushuhuda mzuri ni weupe, utakatifu uzuri, mahusiano mema na matumaini kwamba kwa kuwa nimejikana nafsi, nabeba msalaba wa Yesu, najitahidi kukwepa na kuziacha zile dhambi na machukizo, nina matumaini nikionana na Bwana wangu naenda paradiso. Haleluya kanisa. Kunyenyekea, maisha yanaonekana, tuishi maisha ambayo yanaonekana tuna kitu cha kipekee. Kanisa, tuonekane tuna maisha ya nini? Ya kipekee. Ndio maana akasema somo la waraka, ninyi ni chumvi ya, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Maisha ya kipekee, maisha ya mng'ao, maisha yenye ukiri kumkiri Mungu yana tofauti, maisha ya viwango. Tuiangaze dunia, tuihubiri dunia, si kwa maneno, kwa maisha. Wanasema maisha yetu yanahubiri kuliko maneno yetu. Haleluya. Niseme wito wote unadai itikio. Anasema tunaitwa Tuwe wenyeji wa mbinguni, lazima tuitikie. Itikio ni maisha. Sema itikio ni maisha. Yeah, kuitika ni maisha. Yaliyoitika utaonekana, nitaonekana nikiishi. Na watu wayatazamapo matendo yenu mema washuhudie na wampe Mungu utukufu. Najua hata wakiisha kumtenda Yesu jeuri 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 jeuri, walisimama, mtu alisimama akasema, hakika huyo alikuwa nani? Huyo alikuwa nani? Mwana wa Mungu. Katika haya maisha uishi kwa namna ambayo watu wanapokutazama na kukupima, wakitoa jumlisho la maisha yako, maisha yangu, waseme huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mwana wa Mungu. Haleluya kanisa. Waseme. Na hata ikibidi mbingu zishuhudie, mbingu zishuhudie. Kuna namna ambayo hata uumbaji unashuhudia habari zetu. Anaweza akafa mtu mwema katika majira ambayo si ya mvua sana, au sio majira hata ya mvua, ukasikia hata Mungu akadondosha nini. Watu wanasema mbingu imetoa taarifa fulani kuhusu mtu huyo. Bwana asifiwe. Inatokea Mungu analeta na uumbaji unashughulika kwa namna fulani. Mimi siwezi, kuna mengine, kwa mfano alipokufa Odinga, watu wakasema eti palipokuwa anazikwa hilo msinikoti. Unajua sayansi imepea. Inawezekana watu wakatengeneza kitu chao cha kisayansi, lakini walisema anapozikwa na ndege wengi sana wa angani walikuwa juu ya viwanja vile alipokuwa akifanya nini? Anazikwa, ndege nyingi nyingi nyingi, sio aeropleni, ndege hawa. Hatuwezi kujua, lakini inawezekana. Biblia inasema wema ni akiba na ubaya ni kanisa. Sema wema ni akiba, ubaya ni akiba. Wema ni akiba, ubaya ni akiba. Kwa kuna vitu ambavyo katika kuvitenda au maisha ambayo katika kuyaishi kuna malipo, kuna ushuhuda nyuma ya maisha, shuhuda kutoka kwa watu, hata kwa wanyama na uumbaji. Niseme wito ni maisha. Hakikisha maisha yako kuitika kwa Mungu kuonekana katika maisha ya siku kwa siku. Na jambo la pili tunapojifunza kwenye ile somo hapa, mbingu, kuingia mbinguni, yani niseme mbingu ni kwa ajili ya wengi, si wachache. Mbingu ni kwa ajili ya wengi, si wachache. Kila Mkristo ana nafasi, tena first class. Sema first class. Sema first class. Katika kusafiri kwa train kuna daraja la kwanza. Hata ndege kuna daraja la kwanza, la pili, la tatu. Kwenye train kuna daraja la kwanza, la pili, la tatu. Hapa duniani kuna madaraja, lakini mbinguni wote ni first class. Sema mimi ni first class. Acha tuongee Kiingereza kidogo leo. Haleluya. Kidogo tu. First class. Yaani unapoketi pale anapoketi Rais Samia na pale unapoketi wewe na mimi katika swala zima la kumwamini Yesu panafanana. Viti vyote katika kule atakako kote, kama ni kutembea kwenye red carpet za mbinguni, wote kwenye dhahabu, kwenye zile sakafu za dhahabu, wote tunatembea huko. Haleluya. Si hapa duniani saa nyingine unaambiwa hii ni red carpet kwa ajili ya mheshimiwa fulani. Ukikatiza pale, mguu wako unaweza ukafanywa Mbashwe. Maana hapa pameandaliwa kwa fulani tu, lakini kule wote tunapewa daraja la kwanza, heshima tunayopewa na Mungu. Watu wa kila lugha na kabila na jamaa, watu wa mataifa yote wamepewa, wamealikwa, wana nafasi. Wewe una tiketi yako na mimi ninayo. Kubwa tu, fua mavazi yako kwa damu ya mwana kondoo. Mwambie jirani, fua mavazi yako kwa damu ya mwana kondoo. Jambo la tatu, kuingia mbinguni kuna gharama, lakini lazima kushinda ili ushike matawi ya mitende. Hawa walioshinda tukaambiwa wakashika matawi ya mitende, halafu wakilia kwa sauti kuu. Nikajiuliza kwa nini wanalia na wamefika mbinguni, kwa nini wanalia? Tungelia tukiwa huku duniani kwenye mateso na vita na ziki na magonjwa na kupungukiwa kwa namna mbalimbali. Kwa nini wamefika mbinguni halafu wanalia? Saa nyingine ninawaangalia hata wachezaji wa mpira ama wakimbiaji wa mbio mbalimbali. Wanaposhinda unaona wanalia. Sasa unauliza, mnalia kwa sababu mmeshinda? Waliopaswa kulia ni walioshindwa, walioshinda? Kanisa, walioshinda ndio wangelia ama walioshindwa? Lakini ajabu ni hii, walioshinda wanalia kwa sauti kubwa zaidi. Wanasema wakilia kwa sauti kuu, wakisema wokovu na Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Halafu katika wao wanalia hivyo na kusema hayo, tunaambiwa malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi. Malaika wamesimama, wamesimama katika kile kiti cha enzi, na hao wazee na wale wenye uhai wanne nao wakianguka kifudifudi. Hao wanapiga kelele, hao wamesimama kukiangalia kiti cha enzi, na wengine sasa wanaanguka kifudifudi wale wazee, halafu wakisujudu, wakimsujudu Mungu, wakisema amina, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu. Kwa nini wanalia? Furaha kuu ilijaza mioyo yao, wakisema ni mimi, kweli ni mimi, pamoja na taabu nilizokutana nazo ulimwenguni, nimepata neema kuingia katika mji mtakatifu. Taabu nilizozipata pamoja na mateso niliyokutana nayo, pengine nikitetea imani, mateso niliyopata katika huduma, huduma kwa kanisa, ama huduma kwa nchi yangu, ama huduma yoyote ile, pamoja na mateso nimefika kwa Mungu. Analia. Pamoja na majaribu ambayo nimepita katika dunia. Majaribu yanaweza kukuangusha uikose mbingu, humkufuru Mungu, mtukane, kama Ayubu alivyopita majaribu magumu. Akasimama, mwisho akapata mwisho mwema. Hata wewe na mimi yamkini kuna majaribu unapita, kuna mateso unapita, kuna taabu unazipitia, kuna vita unakutana nazo katika maisha. Bazo zinatishia kukuondoa katika imani kabisa, au kukatisha hata uhai wa kwako kabisa. Halafu uone umefika katika mbingu salama. Hawa wanaokwenda hivyo na kulia si maigizo. Hao wengine wanafika wamekutana dhiki nyingi, magonjwa mengi katika dunia hii, halafu wanaingia, anasema, anashika tawi la mitende. Ndugu zangu, Machozi ya furaha. Machozi ya furaha unapoona maajabu ya Mungu maishani. Hata wewe na mimi inabidi upate muda wa tafakari. Pata muda wa kutafakari maisha yako, ulikopita, uliokutana nayo, uliokutana nayo katika maisha ya kusukume kutafakari. Ruhusu hata wakati mwingine macho yako kuachia hayo machozi ya furaha yanayotokana na tafakari ya kina kuhusu kile Mungu amefanya maishani mwako. Haleluya mwana kanisa. Haleluya mwana kanisa. Pata muda wa kutafakari. Na ukipata muda wa tafakari utanyenyekea. Jeuri itapungua, kiburi kitabomoka, kitapungua. Kuna namna utatengenezwa kimungu. Utafinyangwa, utakuwa si yule, utakuwa msikivu, utakuwa mnyenyekevu. Utampa Mungu heshima, hata wanadamu wenzako utawapa heshima. Hata ndugu zako utaishi nao vyema. Kuna namna utatengenezwa unapotafakari ulipo kutoka uliko na hata kutabiri uendako. Maajabu ya Mungu. Na jambo la nne la mwisho, mbinguni ni ibada ya daima. Sema mbinguni ni ibada ya daima. Mbinguni ni ibada ya daima. Hicho ndicho tunachokiona hapa, wakitaja haya maneno makubwa: baraka na utukufu na heshima na ukuu na uweza zina wewe Mungu toka milele na milele. Wanashusha taji zao. Ni ibada inaendelea. Kwa hiyo jizoeze ibada, dumu ibadani, furahia ibada, maisha yako yawe ibada. Haleluya kanisa. Jazwa na ibada, jazwa na heshima kwa Mungu na kumtambua. Jilinde dhidi ya dhambi na yale ambayo yanaweza kukupunguzia utakatifu wako, weupe wako. Uwe mwepesi kwa utumishi, usilegee. Usilegee. Mwambie jirani usilegee. Leo ni siku ya mavuno pia. Kumbukumbu 16:16 anasema, mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wote wa Israeli, na wasije mikono mitupu, walete kwa Mungu shukrani, kazi, sehemu ya baraka walizozipewa wazilete. Karibuni nyote ninyi ambao mmejiandaa. Mifungo iliyotajwa, asanteni. Na wale pia ambao tutafuatilia kwa njia ya mitandao, watoto wetu nao wajiunge na mifungo yao kumpa Mungu zaka za mwaka huu, na Mungu atawabariki sana. Amen. Mungu, tunakushukuru sana kwa neno lako. Asante kwa siku hii ya watakatifu umetukumbusha. Tupe neema Bwana, ili tuwe daima ibadani, maisha yetu yawe ibada. Tupe neema Bwana kushinda tamaa na kiu za dunia na yote ambayo yanataka kutupunguzia utakatifu wetu. Tupe neema Bwana tuukubali huu mwaliko kwa kuishi maisha kupendezayo. Tuyafue mavazi yetu katika damu ya mwana kondoo. Tukubali kuokolewa na Yesu aliyetufia, akatulipia deni zetu, ili mbinguni kwe nyumbani kwetu. Bariki mama yule na baba yule, kijana yule na mtoto yule. Endelea kuwajaza na nguvu za kwako, tuhudumie Bwana. Kila siku tukae uweponi mwako. Tukikaa uweponi mwako, tupe pia kutafakari yale matendo makuu unayotutendea, ili tukushukuru hata kwa kulia. Kulia kwa furaha mbele zako, tukitambua ulikotutoa, tulipo na tukitabiri tuendako. Na ya kwamba tupe furaha kwamba umetupa thamani sawa, kwamba tutakanyaga zile sakafu za dhahabu za kimbingu, na ya kwamba wote umetupa first class ticket ya kuja kwako. Tubariki Bwana ushirika huu, walioko hapa na walioko tawanyikoni. Tupe amani, tupe furaha, tuwe wepesi katika kufanya na kufanya yale ya kwako kwa bidii, kwa kadiri ya baraka ulizotupa sasa na hata milele. Kristo Mwokozi na Bwana wetu. Amen.
Twakushika siku zote maishani na kufani. Basi tunamshukuru Mungu. Sasa ni wakati wetu kuja madhabahuni kumshukuru Mungu kwa sadaka zetu, ahadi na umoja, lakini baadaye shukrani ya wiki, tukiimba 309 karibu na we Mungu wangu. Andaa bahasha zako mbili, karibu. Mungu wangu, karibu na wewe Mungu wangu, nikukaribie Bwana wangu, siku zote niwe karibu na wewe, nikukaribie. Karibuni Mungu wangu, mimi nasafiri duniani pa kupumzikia sipaoni, nilalapo niwe karibu na wewe, nikukaribie Mungu wangu. Yote unipayo yanivuta pa kukaribia nitapata furaha niwe karibu na wewe, nikukaribie Mungu wangu, na kwa nguvu zangu sitakwenda, sina la kufanya peke yangu, mashakani niwe karibu na wewe, nikukaribie Mungu wangu. Shukrani ya wiki, karibuni. Nitakapofika Karibu kabisa Mungu wangu. Mafungu ya mawili ya mwisho tena kwa wakitoa, ili wakishatoa waimbe. Kuna kwa nguvu zangu sitakwenda, sina la kufanya peke yangu, mashakani niwe karibu na wewe wangu. Nitakapofika kwako mjini, nitakapokula mkate wako kwa milele niwe karibu na wewe niku Mungu wangu. Asante. Kuna wale waliokuwa na mavuno, mavuno ya mikono, bahasha, ni wakati wao sasa. Tukiimba 251, moyo wangu furahi watazama neema ya Bwana. Naomba wanze tu kuja, huyo ambaye ana mavuno, wale mifongo mitatu waliokuwa na mavuno yao, wazee wafike mbele ili kupokea. Moyo wangu furahiwa na Luti kwa kishu na Nkwelenja. Mzee wa Nkwelenja, njoo shika chombo chako watu wanapo lete mavuno ya mikono. 3, 4. Moyo wangu furahiwa, tazama neema ya Bwana katika mwaka huu. Tazama mashamba yote yanavyostawi vizuri, ya kupendeza wewe, ya kupendeza wewe. Mpaka hapo kwaya wa msifu Mungu kwa mafungu mawili, na wakati huo tukienda kwenye mifongo yetu kwa habari ya harusi ya mtoto kijana wetu. Twende mifongo yetu kwa dakika zile 5. Usiondoke kabla hujatamkiwa baraka. Kuna watu wakiambiwa waende kwenye mifongo wanatawanyika.
Hatujakutamkia baraka ya wiki. Asante, nao wamekwenda kwenye mifungo yao dakika 3, 5. Wanaondoka tu, wala hatujachelewa. Bado saa ni njema tu. Tangazo limeshatoka la ndoa ya kijana wetu, kwa hiyo tunaomba kamilisha kwa upendo kile ulichoahidi. Nimesikia mzee John pia akizungumza na mfongo wake, huenda amemaliza ile jambo la kubakiza ndani. Amemaliza sio? Tayari? Tayari? Nilisikia na masikio msharp kidogo. Asante. Pia manjika nkuya kaninga sindano majiri kushona kushonya na lavi. Ya, asanteni. Ya, naona kwa makia makofi maana yake wamemaliza fungu lao. Kule kwa Kishu tayari. Nkwelenja tayari. Maseni walishamalizaga kitambo. Tunangoja tu kwa Mandaa. Na Luti tayari. Kwa Mandaa naona nao wanamalizia. Wataendelea kukuona mzee wa mfongo. Asante. Tusimame tufunge ibada. Kuna sadaka za kubadilishwa kwa fedha zisiharibike. Salamu Yesu Bwanangu. Salamu Yesu Bwanangu, we E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo twakusihi yapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Tayasimulia matendo yote ya ajabu. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Jina lako wewe uliye juu. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Tunakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi yetu ina amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu, tujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, patanishi na mwombezi wetu. Amen. Tuombe sala kuu. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yatimizwavyo mbinguni. Tupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usituingize majaribuni, bali tuokoe katika uovu. Kwa kuwa ufalme wako hata milele. Amen. Bwana kae na anyi. Na tumuhimidi Bwana, tumshukuru. Pokeeni baraka za Bwana. Naye Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Matendo yangu yote uyatengeneze Yesu, uniongoze popote nitakapokuwa leo. Amen. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen. Amen kanisa. Basi tunamtukuza sana Mungu kwamba amekuwa pamoja na sisi tangu tulipoanza, tumeendelea naye, tumemaliza naye. Nikushukuru na wewe ambaye umeabudu katika roho na kweli. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akubariki. Mpaka nitakaposikia. Wewe jifunze kukaa kimya, lakini mimi nitakuwa kila siku nakwambia Mungu wa mbinguni akubariki na maana sitakuwa na maana yote nikikaa hapa nitamke baraka ambazo hazipokelewi.
Maneno haya ya kikuhani yanaumba, maana ni agizo la Mungu. Alimwambia Musa, utakapokuwa ukiwaambia wabariki watu, useme maneno yaumbe hayo mambo. Kwa mimi nikiwatamkia, msipopokea mnajisikia vibaya. Natamani niwe na kanisa, tuwe na kanisa lenye furaha. Hatukuwa mubashara leo kwa sababu ya mtandao haupo, lakini ibada hii pia itarushwa mtandao ukifunguka. Bwana asifiwe. Asanteni. Basi niwashukuru wote kwa vipawa vyenu, kwaya, wazee wa kanisa na kila mtu aliyehudumu katika ibada hii. Mungu wa mbinguni atubariki sote. Tutatoka sasa katika nyumba ya Mungu Mwenyezi tukimsifu tukiimba 155. Ondokeni tunaitwa. Ondokeni tunaitwa na walinzi wa juu mnarani, Yerusalemu amkawe. Ni usiku wa manane, yuaja mwana wa harusi. Uko wapi? Amkeni upesi, kazi washeni taa. Haleluya. Furateni harusini kwenda kumpokea Bwana. Sayuni anasikia, moyo waruka kwa furaha, juu macho anaondoka, ponya wake anashuka mbinguni mwenye utukufu, aleta mwanga wa kweli, taji yake na mwana Hosiana, twafuata kwenye